Until 2027. And we do not want confusion about that.
Hoya guys, back to our YouTube channel. William Ruto ameachwa kwa mataa venye tunaongea saizi. You see guys, niliwaambia wana ODM wamekuja kufuatilia step after nyingine. Na wakafuatilia, wakaenda deep, wakaendelea na consultations, wakakuja kurealize no, hatuwezi kuwa wajinga kiasi kama hicho. Raila Odinga ameaga dunia, then to support President William Ruto. Lazima tusimame na msimamo mmoja. We are going to support President William Ruto to 2027. And from 2027, hatutaki confusion. Is either we support Stephen Kalonzo Musyoka ama tutakuwa na presidential candidate 2027. ODM party leaders wamekuwa upande wa Mombasa ama wako upande wa Mombasa venye tunaongea saizi, na kumechemuka watu wangu. William Ruto is a one-term president. Nilikuambia juzi, yeyote kati ya William Ruto and Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ataendosiwa na ODM party atakuwa rais 2027. So hii ni game William Ruto ashachezwa. Alikuwa anafikiria kwamba atatoboa kuingia ndani ya ODM. Wale wote ambao walikuwa wanajaribu kubweka bweka, kina Gladys Wanga, kina Junet Mohamed, wamekuwa silenced. Silenced. Oburu Oginga ameingia pale, amekuwa kama party leader wa ODM. Na amebaki na msimamo mmoja ambao Edwin Sifuna pia amekuwa nayo, ambayo Raila Odinga pia alikuwa nayo. I can tell you. And I want to just listen to somebody by the name Senator Osotsi, senator from Vihiga County. But kabla tufikie hapo, ensure umelike video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Kabla tuangalie hiyo story ya Mombasa, uangalie venye William Ruto ameaibishwa. William Ruto alikuwa upande wa Ukambani ama ako upande wa Ukambani kwa ile rally yake ya siku 5. Na kuna ile place huwa huonyeshwi wakati rais anafukuzwa, wakati rais analingwa mawe, wakati ambapo his motorcade inajaribu kupita mbio mahali ambapo hajalipia do. Nilikwambia aje, lazima jamaa aweke pale do ndiposa aweze kusikizwa, ndiposa hakutakuweko na vurugu. But ukweli wa mambo, place William Ruto hajalipia huwa anafukuzwa kama umbwa. Ile motorcade yake huwa inaarifiwa kwamba piteni mbio, hapo kuna vijana wako na mawe wanangojea na wanaimba one term. So ikionekana kwa runinga kwamba rais anafukuzwa upande wa Ukambani, itakuwa aibu kubwa sana, na itakuwa ugonjwa wa kufanya nini, wa kupeanwa kwa kaunti nyingine ama region zingine. Unaona watu wangu, kumechemuka. Angalia.
One time. One time. Maumbwa. Umbwa. One time. One time. Hey, one time. One time. One time. Umbwa. Maumbwa nyinyi. Maumbwa. One time. One time. Kwenda. Umbwa. Tulia wewe, simama. One time. Kama one time. Barabara bana. One time. Hapa ni one time. Tulia, tulia kwanza. One time. One time.
Ukweli Stephen Kalonzo Musyoka ashapendwa na watu wake wa Ukambani. Believe me or not. Rigathi Gachagua wameweka strategies until now. Stephen Kalonzo Musyoka anapendwa upande wa Ukambani. William Ruto hawezi faulu kugawanya hizo votes, hawezi faulu, hawezi chukua anything pale. Even nimekuwa nikiangalia kuna wabunge pale, by the way, wamekuwa wakilecture tu Rais William Ruto kwamba sisi tutaamua, sisi tunaweza amua, but hatutafaulu, ni Wakenya tu wataamua. Lazima tuachie Wakenya wafanye uamuzi wao. Juu it's like washa realize Kalonzo ndo kusema upande wa Ukambani. Unaona watu wangu, kumechemuka. So now acha tuelekee upande wa Mombasa. Huyu ni Senator Osotsi. I want you to listen to him carefully.
Wapi makofi yake bwana? Asante sana, karibu sana mheshimiwa.
Our party leader, Senator Dr. Oburu, deputy party leaders, and all our leaders. ODM! ODM! Mimi nitaongea kwa Kiswahili. Kwanza nashukuru kwa kunipa hii nafasi niweze kuwafanyia kazi kama deputy party leader. Tuko watatu, na mimi nasema asanti sana kwa hiyo imani ambayo mmenionyesha mimi, na nawaahidi kwamba kama nilikuwa nafanya kazi nitafanya mara 100 kwa sababu ya hiyo imani mko nayo kwangu. Jambo la pili, party leader wetu ametuacha. Nimesikia wengine wakisema ati sisi ni mayatima. Sisi ni mayatima kweli? Sisi tunataka tuendeleze ile legacy ya baba na tutasimama imara. Na legacy ya baba is embodied in the ODM party. Sasa tukitaka baba mahali yuko ajue aliwacha majeshi yake, lazima hii chama isimame. And as one of the deputy party leaders, I want to assure you today, I will be the last man standing to ensure that the ODM party remains a strong, distinct, independent political party. And I said recently, we must respect our structures. Like today, we are confirming our leadership who sit in the NEC and the Central Committee. We want all of us to respect our structures. Whatever messaging we give to the public must respect the position that the party has taken through its structures. Ninajua mnaelewa kita nasema, kwa sababu tumesema sisi tuko ndani ya broad base until 2027. And we do not want confusion about that. That must remain the position of the party, and as one of the deputy party leaders, I will not betray the decision that we collectively make. I will pursue what we decide. And that is the reason why I was given this position, because Baba had abilities in us. Let us protect this party with all our might, with all everything, and ensure that Baba, wherever he is, he will remember that he left a strong party and he left responsible people to lead the party ODM. Asanteni sana kwa hii kazi mmenipa. Muexpect kwamba nitawafanyia kazi vilivyo kuhakikisha kwamba chama cha ODM ni chama ambayo kimeheshimika, sio Kenya peke yake, Afrika pia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
We must resolve to strengthen the only vehicle he left for us to move ahead, which is our party, ODM. Because if we leave ODM to sink, there will be nothing for us to move ahead. The death of Raila has made us to be more than ever resolved to be a party not only of this size, but to resolve to be a party much bigger and bigger and bigger. And we cannot allow ourselves to be kumezwa. Hatutakubali kumezwa. We shall not agree kumezwa, because as if you are strong, Everybody wants to talk to you. But if you are weak, nobody wants to talk to you because you are of no use to him politically. Politically, you are as good as your numbers. People ask you, what are you bringing on the table? What are you bringing on the table? If you are bringing nothing on the table, kaa kando. So you must bring something on the table, and the thing you have to bring in politics is numbers. So the death of Raila has given us the vision, first of all, to maintain the principles he stood for. The principles he held dear, which was fighting for justice. Raila fought for justice and was completely fearless, fearless in his venture for justice. I can remember sometimes I was shaken a bit when he told me that, Oburu, we are going to be sworn in, I'm going to be sworn in as the people's president. And I told him, Bwana, oh, don't you think these people will charge you with treason? If fighting for justice will cost me my life, so be it. And I told him, your life is so dear to us. How do you just give up like that? He told me, no, I'm not giving up my life like that, because I don't see why they should do it. But if they decide to do it, so be it. And I was a member of the Legislative Assembly, East African Legislative Assembly. I went to Kampala, but I had told him, he came with James Orengo to tell me that. He was with Jim. And I told him that you are risking dividing or dissolving NASA, because all the people who are surrounding you in NASA are all cowards and people who are not made of that steel.
Wewe uniambie William Ruto atafaulu kweli? Wewe uniambie sasa William Ruto yupi atakuwa endorsed na wana ODM? ODM wana support William Ruto to 2027. Na hii ndio ilikuwa malengo ya Raila Odinga pia. Unaona watu wangu? And I know some of people like Junet Mohamed, najua wanajaribu kutetea tu ili Rais William Ruto asifanye nini, asijamu. But come 2027, hao watu wanaenda ku walk out from William Samoei Arap Ruto. And Gladys Wanga amezimwa juu alikuwa anataka kuwa running mate wa President William Ruto. So kuna vita pale mingi sana, mingi sana, I can tell you. Kuna vita pale wanang'ang'ania kuwa deputy president. Kuna Gladys Wanga, kuna Anne Waiguru, kuna Professor Kithure Kindiki, Cecily Mbarire yuko pale. Wote wanataka kuwa running mate wa President William Ruto. Nani atatoboa? William Ruto akipata upande wa Nyanza, Gladys Wanga upande wa Mountain, hakuna kitu William Ruto atapata, even 20% itakuwa ngumu. Na akipata upande wa Mountain bado tu anaweza pata maybe 30% peke yake. Juu Rigathi Gachagua ashabeba ile Rigathi Gachagua ashabeba ile place. Your thoughts utakuwa unaniambia kwenye comment section. Siku njema. Bye bye.